Electoral process can encourage you to become a political leader.
Naam, huko Malindi ni kwamba muungano wa wamiliki wa matatu mjini Malindi kwenye kaunti ya Kilifi umekashifu vyombo vya usalama sambamba na ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma ODPP kutokana na kile walichokitaja kuwa utepetevu kazini. Anajiri baada ya kesi ya uvamizi wa kupigwa kwa baadhi ya wanachama wao wa muungano huo. Wakiongozwa na Mohamed Badawi, wamiliki hao wa matatu wanasema kwamba hata baada ya kuvamiwa na genge la wahuni waliojeruhi na kuwajeruhi na kuharibu magari yao, hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa na idara hiyo. Wamiliki hao sasa wanalilia haki huku wakimtaka Inspekta Jenerali wa polisi na mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuingilia kati na kuchunguza utendakazi wa polisi na ODPP katika eneo la Malindi. Taarifa kutoka kwa nakala za ofisi ya ODPP zimebaini kwamba kesi hiyo ya wamiliki hao haikuwa na ushahidi wowote.
Tuligundua file investigation, police file haiko kotini, haikuletwa kotini. Mshukiwa yuko kotini, mhalifu ameletwa yuko kotini, lakini file haiko. Haraka tulipoingilia kati kujua hiyo siku faili iko wapi, tukagundua kuwa faili imezuiliwa, bado iko polisi. Na imezuiliwa na nani na nini? Barua iliyozuilia ni barua ya DPP, ofisi ile ile ambayo imemshika mshukiwa mkuu.
Office of the DPP Malindi imeoza, totally rotten. Kwa hiyo any in charge kutoka national level, kutoka regional level, please intervene this issue. Failure to which, hawa pia ni viongozi, sisi pia ni viongozi, ni institution zinazoaminika.
Sikitisha shauri sheria sisi tunajua na tunafuata sheria, ndipo tulipoenda kufuata sheria. Kama ilikuwa hatufuati sheria, siku ile ile kusingelala kuku katika wale waliohusika. Si kwamba uwezo ule hatuna.
Zaidi ya familia 250 kutoka eneo la Kiziwi kwenye kaunti ya Mombasa